Baada ya mahubiri mazuri ya Padri Nicholas Mtakalama, tuna utamaduni wa kuwabariki viongozi wapya waliochaguliwa na wanafunzi ambao wanaanza kuchukua majukumu yao rasmi leo, na wale wengine ambao walitusaidia kwa kipindi cha nyuma wanabaki kama viongozi wastaafu. Kwa hiyo padri atawabariki na atawapa pia neno la kuwaasa. Kwa hiyo nawakaribisha viongozi wapya waliochaguliwa wajongee hapa mbele kwenye ngazi ya mwisho pale kwenye sakafu, wasipande huku juu. Karibuni tafadhali. Ungefanya jamani. Sawa, sasa nafikiri kabla padri hajatoa baraka, kiongozi katika shule zetu hizi za kanisa sio nyapara. Naomba niliweke wazi. Kiongozi ni mtumishi. Mimi nikiona kiongozi anasimamia, anaelekeza kwa kidole, nitawaambia wanafunzi chague kiongozi mwingine. Nahitaji kiongozi ambaye anaonyesha kwa mfano. Kama ni kusafisha dining, anashika steel wire na kitambaa na sabuni, anaonyesha kwa mfano, ndio anapita kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Akiondoka hapo, akirudi, anakagua. Kiongozi anayeshika kiuno na kuonyesha kwa kidole, huyo ni nyapara. Na sisi hatukuchagua manyapara, tumechagua viongozi. Kwa wingi wenu huu, mkisema wote mshike viuno, muwaambie watu fanya hapa na pale, hatuwezi kufanya mambo kwa wakati. Lakini ukionesha na kutenda na mtu, yule mtu pia hata kuona wewe ni msimamizi, bali ni mwenzi, ni mtumishi unayefanya majukumu yake. Uwe ni dada mkuu, kaka mkuu, au mabwenini, au madarasani, au sehemu zote zile ambazo umechaguliwa, ni kiongozi ambaye unapaswa kuonyesha mfano. Utumishi, naomba neno utumishi katika uongozi wako liingie kwenye mentality yako, kwenye mental structure yako na mentality. Jione kama wewe ni mtumishi wa watu kwa mwaka mmoja. Hapa tukubaliane, the bottom line of everything. Na kiongozi asiyejiongoza mwenyewe akawa mfano halisi, huyo kawaida ni mzigo. Kiongozi lazima ajipambanue kwa kuwa mfano mzuri, sio kujipambanua kwa kusimamia tu, kwa kuwa mfano mzuri. Maana yake kuamka asubuhi, kuhakikisha mabweni yako masafi, kuhakikisha naye anavaa vizuri, kuhakikisha yuko smart kila wakati. Huyu ndiye kiongozi, ndio modo, wengine wote watamwangalia. Wakikuona wewe ni hovyo hovyo, hata ukitoa tamko la uongozi wako halitasikilizwa. Inaonekana anaoongea ni hovyo. Na nadhani nyinyi si hovyo, mpaka wenzenu wamewachagua, wameona kwamba ni mnafaa kuwaongoza. Najua kati yenu kuna kidato cha 4, cha pili, cha tatu mpaka cha kwanza, kuna ugeni pia, lakini mtajifunza.
Taratibu katika ndani ya kazi. Mimi niishie hapo kwa maneno yangu ya kuwaasa, na nimetamka haya kwa sababu mimi na nyie tunakutana huko kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nitakwambia siku nilisema nini pale, unakumbuka yale. Kama unakumbuka, fanya tulivyoongea siku ile. Utatu shughuli mimi na wewe itaanzia pale pale. Kwa hiyo ulipopokea uongozi pia umenipokea na mimi pole pole sana, na mimi nipo humo kwenye kuongozwa, lakini tutapambana kama utatimiza wajibu wako vizuri. Niishie hapo, nimkaribishe padri kwa ajili ya baraka. Na kaka mkuu yuko wapi? Sogeni hapo pamoja.
Wakati anaendelea kugawa yale maneno, tutaanza mimi, kila mtu anasema jina lake mmoja mmoja, tunaelewana? Tunaelewana wote? Kwa hiyo mmoja mmoja tutaanza hapo, kila mtu anasema jina lake. Ukishamaliza, kila mtu akishamaliza kule mwishoni atasema wa kidato, wote tunaendelea hadi mwisho, sawa? Hadi pale Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nadhani tumeelewana. Tuanze. Sauti.
Naomba mseme kwa sauti.
Mimi Lucia Hilary. Mimi Rachel. Mimi Mariamu John Mkuu. Mimi Esther John Nyamkula. Mimi Martha Emmanuel Sengerema. Mimi Wasichana Christine Fidelis.
Mimi Teonego Wigo. Mimi Rafael Yohana.
Mimi Gary Yohana.
Mimi Baltazar Yohana.
Mimi Cuthbert Lawrence.
Kila mtu anataja nafasi yake kwa ujumla, kwa pamoja. Kila mtu anataja nafasi yake. Kiongozi wa
Naapa kuwa nitakuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wangu kwa wanafunzi wenzangu, walimu na wanafunzi wote wa jumuiya hii ya Mtakatifu Gabriel. Nitalinda na kutunza amani zote za shule. Nitatekeleza majukumu yangu yote kwa ufanisi kwa kuzingatia taratibu na sheria. Nitalinda na kusimamia sheria na taratibu zote za shule. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwisho tutasema Ewe Mwenyezi Mungu afanyaje?
Nisaidie.
Kiapo cha kwanza tumesema nitakuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wangu kwa wanafunzi wenzangu, walimu na wanafunzi wote wa jumuiya hii. Nitakuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wangu kama kiongozi. Sawa. Kumbe tuna wajibu, maana sisi ndio tunatakiwa kama alivyosema pale kuwa Mstari wa mbele. Sisi ndio kiungo kati ya wanafunzi na walimu. Sasa kama mimi ndo natakiwa kuwa mbele, alafu mimi ndo wa kwanza kudozi, mimi ndo wa kwanza kutoroka, mimi ndo wa kwanza kulala hadi nakuja kuamshwa. Tunaelewana? Kwa hiyo sisi tuwe mbele, tuwaongoze wenzetu vyema, tusije tukawapeleka wenzetu shimoni. Sasa tunaelewana? Tusije tukawapeleka wenzetu shimoni. Sisi tuwe ni viongozi, na tumesema tunapoongelea kwamba hata zile sheria nitalinda na kutunza mali zote za shule. Mimi ndio kiongozi, baada ya kufanya usafi nimeacha tu mfagio huko. Yaani mimi kiongozi, alafu nimeacha mfagio huko, nimeenda kulima jembe nimeliacha. Kumbe mimi kama kiongozi ndo naelekeza. Hapa watu wamemaliza kufanya usafi, naangalia, je, vitu vyote vimerudi pale vinapostahili? Maana mimi ndo niwe wa kwanza na kubainisha, je, nani arudishe kile kitu? Nifuate niambie bwana, hiki kitu, huu mfagio, hili jembe linatakiwa likae sehemu fulani. Sio mimi kiongozi ndo nakuwa wa kwanza kuacha. Hadi wenzangu ambao hata sio viongozi ndo wananishtua. Dada mkuu, mbona umeacha jembe? Wewe kiongozi wa usafi, mbona umeacha mfagio huko? Mimi ndo nitakuwa wa kwanza sasa kuongoza. Nitatekeleza majukumu yangu yote kwa ufanisi, kwa kuzingatia taratibu na sheria. Kwa kuzingatia taratibu na sheria. Je, sheria za shule, je, mimi ndo nakuwa wa kwanza kuzifuata? Je, watu wananiona kweli mimi natekeleza zile sheria? Au mimi ndo nakuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria? Kama kiongozi, natakiwa mimi ndo niwe mstari wa mbele katika kutekeleza zile sheria, katika kufuata zile taratibu za shule. Mimi ndio niwe wa kwanza kabisa. Na nyingine nasema nitalinda na kusimamia sheria na taratibu zote za shule. Nitalinda na kusimamia sheria na taratibu. Kumbe ninapolinda, ninaposimamia zile, mimi ndio niwe wa kwanza kuzifuata. Watu waige kwangu, sio tu kwa maneno, hata kwa matendo. Nisije nikaa tu nawaambia we, mbona taratibu za sheria zile za shule mbona ufuate, wakati mimi mwenyewe ndo nazikiuka. Mimi mwenyewe siku zote ndo nakuwa wa kwanza kuzikiuka. Kwa hiyo kumbe ninaalikwa kwamba niwe wa kwanza katika kuzifuata zile taratibu na sheria za shule. Mwisho wa siku, na dada mkuu ameshika hiyo msalaba ya wengine, sisi wengine wote. Ndio maana tumesema ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, kwamba nisije nikaacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika uongozi wangu. Kumbe katika uongozi lazima nimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu daima ndio anisaidie. Mwenyezi Mungu ndio awe kiongozi wangu, anionyeshe njia ya kupita. Sio kusema mimi naweza tu kwa sababu mimi mwenyewe naweza tu peke yangu. Hapana, mwisho wa siku naweza nikajikuta naanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku katika yote lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Sifu Yesu.
Asanteni.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa zawadi ya maisha. Tunasema asante kwa zawadi ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu, tunaweka viongozi wetu hawa wa serikali na wanafunzi katika shule yetu mikononi mwako. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwaongoze, wape hekima, maarifa ya kuwaongoza wengine, ya kutangulia mbele ya wengine kwa haki, bila hekima yoyote, bila kwa kujikweza, bila kujiona kwao wao ndio bora kuliko wengine, bali wajalie unyenyekevu katika shughuli zao, wajalie unyenyekevu katika maisha yao ya uongozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.